Ile mechi ya juzi ambapo mmecheza nyinyi na RS Belouizdad, mmefungwa goli 3-0. Hizo 3-0 na mpira mmeongoza dakika zote, nyinyi ndio kwenye ball position, nyinyi ndio mnaongoza. Wewe katika jicho lako la tatu umeona shida ilikuwa kitu gani wakati mmeongoza mpira, mmecheza vizuri, lakini goli tatu zimeingia? Shida ilikuwa ni kitu gani hasa?
Ya mpira ndio ulivyo, sometimes unaweza uka dominate game lakini wenzako wakipata nafasi mbili wakizitumia watu wanaita kati. Umeona? Ndio kitu ambacho kimefanyika. Tumeposition mpira dakika 90 zote, lakini wao wakapata chance, wakazitumia nafasi walizozipata, wamezitumia hizo hizo, wametuadhibu. Hii kama ile ambayo msimu uliopita tulicheza na US Monastir, nani hawa klabu ya US Monastir ya. Walitumia nafasi mbili hizo hizo wakatuadhibu hizo hizo. Umeona? Kwa hiyo mpira sometimes unaweza ukalikamata dimba ukaupiga mwingi, lakini wenzako yani ndio tunasema kosa moja goli moja, ndio kitu ambacho wamekifanya. Wametumia nafasi, wamepiga ndefu kamba hivyo, yani kwa kutengeneza nafasi kama sisi tulivyotengeneza kwa Makolo, tumetengeneza nafasi 8, tumeshinda goli 5, 3 zikapotea. Kwa hiyo kutumia nafasi, yani wenzetu walitumia sana nafasi, sisi tulikamata dimba tukawa hata tunatawala hapa, tunaupiga mwingi, tunaenda tunarudi, lakini mwisho wa siku ikawa kazi bure. Yani wao washatumia nafasi, na kwa wewe hata ucheze vipi, hata zingeongezeka dakika 200 300 ilikuwa kazi bure. Wenzetu wametumia sana nafasi.
Na inaonekana kama mlimdharau mpinzani wenu, ndio maana mkashindwa kufunguka zaidi.
Sio kumdharau mpinzani wetu. Unavyocheza hii michuano lazima uwe na wachezaji ambao kwamba wanaweza kuzuia kutokana na mpinzani ambao unaenda kucheza naye. Yaani inafikia kipindi wenzetu wanachezaga mpira dakika za mwishoni sana. Yaani ikishafika dakika 35 ndio wao wanatumia, yani hizo nafasi wanazitumia sana, na utakuta wanaocheza mpira kasi sana. Dakika za 35 mpaka kupata dakika 40 wanaopiga mwingi sana. Dakika 85 mpaka kupata dakika 90 wao wanaopiga mwingi sana. Kwa hiyo sisi sio kwamba tulikuwa tumewadharau. Sisi hatujawadharau, ila tulienda kwa lengo la kutaka kuzuia dakika ambazo wao wanataka kutushambulia tuzuie, lakini tukafeli. Kwa hiyo zile dakika ambazo kwamba tulikwenda kwa lengo la kutaka kuzuia ndio wenzetu wakapiga ndefu kamba, ndefu kamba. Kwa hiyo sio kwamba tuliwadharau, ila yote kwa yote wale wanakuja taifa. Hapa ndo King Lupaso.
Gamondi ametweet kitu, amesema kwamba analia na umakini. Analia na umakini wa wachezaji wake kuelekea katika mtanange wa Al Ahly pamoja na Young Africa siku ya Jumamosi tarehe 2. Kwa upande wako wewe hilo unaona kweli liko wazi, na kama kocha Gamondi akisema hivyo, nyinyi mashabiki mnakuwa na taswira gani?
Gamondi kwanza ni professional coach. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwamba anaviona kwa sababu ndo kashakuwa mwalimu wa timu yetu. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yanafanyika anayaona yeye kama mwalimu atafanyia kazi, lakini kwenye mi ujue sipendi kuongelea sana issue ya kwamba kaongea nini sijui viongozi nini. Mimi sio mnamuumini sana hivyo. Mimi naamini tu kwamba tutafanya vizuri. Mimi tutafanya vizuri, naona tutaupiga mwingi sana. Ya, tutafanya vizuri kwa sababu yeye ni kama mwalimu ameshaona mapungufu ya timu yake, na maana atafanyia kazi na una uhakika
Sio kipigo cha goli 3 plus Jumamosi hapo mkipigwa 5, Gamondi vifurushi vyake kwao.
haiwezi kuwa kama hivyo. Sisi hatuna miemko, yani mashabiki wa Yanga hatuna miemko, viongozi wa Yanga hawana miemko kama ndugu zetu. Yani kocha anatambulishwa lakini bado yuko huko, hajulikani anakuja lini. Sisi hatuna miemko wa hivyo. Tumevumilia mengi sana na tumepitia mengi sana. Sasa hivi tupo kwenye kujenga timu ili tupate mafanikio makubwa. Kwa hiyo sio mechi moja umefungwa utimue sijui technical bench sijui utimue nani ya mpira huko hivyo. Hivyo vitu sisi tulishavifanya miaka iliyopita kwa sababu tulikuwa hatuna watu wenye ueledi wa mpira. Ndugu zetu sasa hivi hawana ueledi wa mpira. Yaani viongozi wengi waliokuwepo wapo kwa sababu ya maslahi ya kwao wao binafsi, sio maslahi ya timu. Yanga sasa hivi wana viongozi ambao wana maslahi na timu. Ushaona? Kwa hapa kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo hawa kama wapo kwa sababu ya maslahi ya timu, ina maana wataipigania hiyo timu. Sio kwamba kocha amekuja leo tu mechi ya pili ya tatu amefungwa unampiga chini. Sisi tushatoka huko. Tulishahusiwa pia na Kikwete akasema kocha amekuja leo mechi mbili ya kwanza ya tatu unamfukuza, hatuwezi kufika huko. Kwa hiyo lazima tuvumilie wachezaji watakaokuja, tuwavumilie, wakae vizuri, wakae kwa muda mrefu, wajenge combination ya timu hivyo. Umeona sasa hivi sisi sasa hivi tunamtoa ni Kibangala mchezaji ambaye MVP msimu uliopita. Sio kwamba mchezaji mbaya, tunataka kuleta wachezaji wazuri zaidi yake yeye. Ushaona, ndio kitu ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo tumeshajifunza sana na mpaka sasa bado tunaendelea kujifunza na uhakika kwenye hii michuano tutafika mbali sana, kwa sababu mimi nina uhakika. Yaani nina uhakika. Hata msimu uliopita sisi tulianza kwa kufungwa hivi hivi. Mwisho wa siku sisi tukacheza finali na kuhakikishia hapa Lupaso pointi zote tunazibeba hapa.
Pointi zote mnazibeba.
Zote tunazibeba hapa Lupaso.
Siku moja kabla ya kuelekea mchezo wa Young Africa pamoja na RC Belouizdad kulikuwa na hamasa kubwa ya baadhi ya mashabiki wa Young Africa. Walikuwa wana hamasa hiyo ilikuwa inahusisha mechi ya tarehe 2 na sio mechi ya kesho. Kwa maana kesho kulikuwa na mtanange kati ya RC Belouizdad na Yanga. Na nilivyouliza maswali wakasema mechi ya kesho tumeshaimaliza, mechi yetu kubwa ni Al Ahly na sisi. Wewe kwa upande wako, kama ile mechi ambayo mnasema mmeshamaliza mmefungwa, mechi kubwa na nzito ni ile Al Ahly, unapata picha nzuri kweli hapo?
Picha lazima ije mzuri kwa sababu kwanza ilikuwa ni umbali wa na mechi yenyewe inakochezeka, ndio maana tukaanza kutia nguvu kwenye mechi ya nyumbani. Advantage ya hii michuano nyumbani kwako. Yaani hiyo wewe fanya utakavyofanya, maliza utakavyomaliza, hata ukienda kushinda ugenini huko sawa, lakini advantage ya hii michuano ni nyumbani kwako. Kwa hiyo nyumbani kwako lazima utumie nguvu kubwa sana. Kwa hiyo sisi tayari tushaanza kumdhoofisha Al Ahly kabla hajakuja. Yaani wao wanacheza kule lakini sisi tunawaimba wao. Yaani tushaanza kuwazomea wao. Wanacheza nyumbani kwao lakini sisi tushaanza kuwazomea. Kwa hiyo tayari kuna kitu ambacho wao wenyewe wakija wanakuja kukutana nacho kwamba hao walikuwa wanacheza na Belouizdad. Why imekuwa kwamba wanaanza kuimba sisi wakati hawajamalizana na Belouizdad? Kwa hiyo tayari kiakili wao tunataka kuwatoa mchezoni mapema. Ndio maana ukakuta tukaanza kutia hamasa mechi na Al Ahly. Ndio maana narudi pale pale na kuhakikishia Al Ahly hapa tarehe 2 hatoki. Kama sijampiga goli 2 hizo ambazo zinafanana na hiyo tarehe, utakuja kuniambia.